Vipi party naona ishaanza
Party imeanza, simuona hapa hapa ndo nyumbani. Yaani hapa ulipo ni home of champion.
nyumbani kwa mabingwa.
Yeah, hii hapa hii. Ukiingia huko ndani unakutana na makombe hivi.
Rais wa CAF nasikia alikuwa anazunguka humu ndani.
Ni humu tu. Ni humu tu. Makombe humu ni humu tu.
Nasikia rais wa CAF alikuwa
Rais wa CAF anatapatapa, oh, mimi bwana naomba msamaha, bwana lile lilikuwa goli.
ha?
Turudiane kama kweli lilikuwa goli.
Acha mambo yako. Ndio akisema hivyo.
Turudiane kama lilikuwa goli.
Kwani kasema kasema saa ngapi?
Kasema bwana, oh bwana mtusamee, si unajua tena ndio hivyo na sisi tushatoka, ila lile bwana lilikuwa clear goli. Clear goli unakuja kutuambia sasa hivi turudiane. Wale sitakwambia bifu haijaisha. Yaani wale wameona. Kwa hiyo rais ameshathibitisha kwamba lile lilikuwa ni goli, na sisi rai yetu, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi ambaye anaongoza mpira wa Afrika. Ushaelewa kwa ujumla. Ana mamlaka ya kusema kwamba bwana yeye naomba hii mechi turudiane. Na sisi tukirudiana kikosi chetu ni kile kile. Pacome anakaa yani sio kwa ambao Pacome tunamwacha tena da. Pacome anabaki da, Aucho anabaki da, yao jeshi, yao anabaki da na kooa.
Hambadilishi.
Hawatoki. Katikati panaanza nungunungu, mishala na usha huku na huku.
Watakuwa wameshawasoma mbinu zenu.
Anatulia, anapanda anashuka. Wala hata tucheze dakika milioni hawapati goli kwa Yanga hii, mimi nakwambia. Unajua kuna mpira mwingine unaangalia wale wanacheza kwa pattern. Pattern Gamondi anazisoma.
Eh bana.
Ogopa sana makocha wenye vipara. Ah, wewe.
Mbona yule kwa nani?
Wewe.
Umesahau?
Nani?
Si huyu wa upande wa pili yale.
Kocha mwenye kipara hatari. So, yule kipara yuko nini? Upanje tunaita. Wewe nywele
Si nani Sele? Sele mwenyewe ana kipara.
yule yuko tu nani kile kilema cha uzeeni. Ogopa kocha mwenye kipara. Muona Guardiola anachokifanya? Man City umeona anachokifanya eh?
Mbona upande wa pili hatuoni Sele Matola?
We nini we? Eh?
Anacho kipara.
Sasa Matola sio kocha mkuu. We Matola toka anze kufundisha mpira ushakusikia amechukua kombe hata la bata. Huyo Mgunda toka kwenye maisha yake ya ukocha ushakusikia amechukua kombe hata la kijiko. Huyo Mgunda. Unajua moto unakimbilia kwenye nyasi ujue.
Kwa hiyo nyie mnaamini
Oh, wanachokifanya wale pale wanafuta sifuri na kuandika zilo. Mimi nakwambia, yani kama jogoo anawahi kuamka.
bwana.
Alafu mlango nakuja kufungua mimi saa 2 saa 3. Kushapiga piga kelele. Ushaelewa? Kwa hiyo hamna wanachokifanya, wanafuta sifuri na kuandika zilo.
Alafu za ufekenyuzi alikuwa wanasema, watu wanasema kwamba rais amekuja akanasema ni goli la Aziz Ki, lakini kwamba lengo kuu lilomleta kwamba ni kumchukua Aziz Ki ambaye ameonekana akiwa moto, kwamba ambaye mpaka sasa hivi wananchi ambao
Unamchukuaje sasa kama mzigo?
anapeleka mani Kimero
Wapi? Ah, mchezaji wetu yule mzee. Mchezaji wa kwetu, mchezaji halali. Mimi nakuhakikishia.
hajasaini mkataba
Mimi nakuambia wanachama wa Yanga waendelee kulipia kadi zao. Wanachama wa Yanga waendelee kuchukua kadi zao. Yaani kama mtu ana kadi achukue kadi, alipie kadi. Mabomu tunaokuja kusajili msimu huu. Mechi ya 5 tu. Mechi ya 5 ligi kuu. Mi bingwa tayari.
mechi ya 5.
Shika maneno yangu. Lipia kadi yako.
Kuwa serious.
Lipia niko serious. Yaani hapa mimi nipo serious kabisa kama anavyoongea Ahmed Ally. Japo anaongea Kiarabu mashabiki wa Simba muelewi, mimi ndo niko serious.
Uko serious.
Mechi ya 5 msimu unaokuja Yanga bingwa.
Kwa pointi gani sasa mechi 5 hali?
Kutokana na kikosi nitakachokuwa nacho.
Kwamba utakuwa unakabidhiwa alama bila kucheza.
Kwa sababu naona kabisa naona kabisa kwamba msimu unaokuja hawa ndugu zangu, hawa ndugu zetu hawa, kipindi cha pili hawaleti timu uwanjani.
Wanaambia bana hii imeisha.
Tunawapigia hivi. Alafu tunafikia humu tu. Humu tu.
Sikia na Inonga mnamvuta bana.
Humu tu. Mimi si nimekuambia kukimbilia moto ndo kwenye nyasi. Wewe utakaa kwenye njaa. Njaa.
Njaa, kwani kuna watu wana njaa.
Watu wanalipana kwa vikoba. Wanalipana kwa vikoba. Tarehe 10 anapokea Inonga. Tarehe 8 tumtumie nani tarehe 20? Tumtumie nani? Chama au? Chama amegoma, anasema mimi hamwezi kunipa nusu nusu kama Joh Makini. Tia mzigo. Na sichezi mpaka ligi inaisha.
Sasa wamesema msimu huu tajiri mwenyewe ndo anatoa mzigo afu kitu kinaonekana.
Kwani hawa kina Baba Kaila sijui akina Bukobla mzigo alikuwa anatoa nani?
Msimu ujao mjipange bana. Sio yeye hajasimamia.
Yeye ndo alikuwa anaingia site ila tayari kashapigwa. Bla bla nyingi. Yaani uongozi wao una bla bla, ueleweki yani.
Ndio maana akasema msimu unaokuja yeye mwenyewe.
Hawaeleweki kama mlango wa bajaji. Msimu gani sasa ambao hajakuwepo yeye mwenyewe?
Si huu mpya unaokuja kwa mbele.
Acha mambo yake bwana, mpira na wenyewe bwana, mpira na kila chapa GSM, mwamba huyo. Kila ukimoja ukimweka mic anakuambia Yanga bingwa. Ana mambo mengi. Yanga bingwa kwa sababu gani? Anaona kitu anachokiwekeza ni kikubwa. Anaona wachezaji wanaokuja wana uwezo wa kuipambania hiyo ili kombe. Kwa nini asikwambie Yanga bingwa?
Wao wanasema kwamba ushindi wenu ni wa makando kando.
Upi? Kwa hata ile nimemfunga makando makando.
Sema bahasha.
Maneno ya mkosaji haya wale haya.
Juu kama na ile ni
Turudiane basi tukacheze Bunju. Refa wa Ahmed Ally turudiane.
Tukacheze Bunju, refa awe Mediali.
Atawapendelea.
Subiri, refa awe Ahmed Ally. Yule mshika kibendera awe Babla, eti Babla. Lazimeni awe Mo, tukacheze Bunju. Alafu isitoshe wacheze 22 alafu sisi tucheze 8. Wakipata hata goli la offside tunawapa kombe.
Kuwa serious yale.
Ndio nishakuwa serious. Kwani mimi naongea Kiarabu kama Ahmed Ally?
Ahmed Ally.
Sasa Ahmed Ally sana anaongea Kiarabu, wewe unamuelewa anavyoongea?
Si atakuwa penalty katikati
Mashabiki wa Simba jamaa muelewa na wanasema anaongea Kiarabu siku hizi. Unajua nini? Yanga bingwa. Sema Yanga bingwa. Yanga bingwa. Ndio hutaki. Yanga bingwa. Unajua ukiwa na roho ya kukunja hata kombe la kesho unaweza usisherekee. Kwa hiyo lazima uwe na roho ya kufurahi. Ya mafanikio nataka watu wenye furaha.
Mmewaalika lakini Ali.
Huwezi kuwa ukiwa na roho mbaya hata mafanikio upati.
Kwa hiyo mmewaalika Ali.
Ushaelewa? Yaani ukiwa na roho ya hivi hata kufanikiwa kwako ngumu, kwa sababu mafanikio hayataki mtu mwenye roho mbaya. Ushaelewa? Kwa hiyo ukiwa na roho ya kiroho safi, burudani, kama unashushia soda, sema Yanga bingwa. Haya.
Vipi lakini mmewaalika?
Sema Yanga bingwa.
Mmewaalika majirani
Yanga bingwa. Sema Yanga bingwa mara nyingi. Sema Yanga bingwa mara nyingi.
kwamba Yanga bingwa.
Sema Yanga bingwa mara nyingi ndo nakoje Yanga bingwa.
Mimi ndo nakuuliza Yanga.
Yanga bingwa mara nyingi. Kwa nini hutaki kusema?
Nasema Yanga bingwa.
Yanga bingwa mara nyingi.
Yanga bingwa.
Tanzania Yanga bingwa mara nyingi.
Mara 30.
Mara 30 hii hapa.
Mmewaalika majirani?
Hii hapa. So wamekimbia mji. Chezo nini mara 30 utakoza kukimbia mji huu na bado tunaenda kuchukua lile la Zanzibar lile la CRDB, tunakuja kufanya tena paredi, tunazunguka tena.
Bana.
Tukifika Msimbazi mafuta yanaisha, tunaweka paki.
Azam hawezi Azam.
Tunachukua lile kombe, tukifika Msimbazi mafuta yanaisha, magari na gari inaisha mafuta, helikopta inaisha mafuta, tunaweka kambi ya siku 7 mafuta mpaka toke Ulaya.
Mtaoa watu wali.
Kambi ya siku 3 siku. Unajua Ulaya mpaka kwenda kurudi sasa hivi siku 3 siku 4. Tukifika pale Msimbazi mafuta yanaisha. Tuna gari linazimwa. Helikopta inaganda juu, mafuta hamna mpaka waende Ulaya. Sababu magari yote tunajua yanatumia mafuta ya ndege yale.
Nasikia hadi majengo mmeazima kwa ajili ya kusherehekea ubingwa bana.
Mpaka tuende Ulaya. Kwa kufanyaje?
Msimbazi kule timu mmepachukua kwa ajili ya ubingwa.
Hii sasa utasherehekea ni wewe upande huu anauza sumu ya panya, upande huu anauza makava, hiyo nayo makao nani.
Aise nyie.
Kwa hiyo sisi pale lazima kuna mashabiki wetu pale, lazima tukaweke kambi ya siku 3 pale, siku 3 na tushalipia TARURA. Yaani hatusumbuliwi.
Kama mpo nyumbani vile.
Hatusumbuliwi na Mlilo kashasema ukimgusa mwananchi ndani.
Huyo Mlilo na wewe bana, Mlilo unawatishia
Haya, utaki? Haya, wakujaribu. Kwa nini wamekimbia?
wao wamewapelekea mashabiki zao timu yao muda mrefu hawajaiona.
Kwa nini wamekimbia? Wapi? Wapi?
Si Arusha.
Wapi? Wapi?
Arusha
Halizofu, wamekimbia mji. Wamekimbia mji mababa, tuko hapa ndani ya mji.
kwamba ni hali tena.
Wamekimbia mji. Mama Siala, sisi ndo mabingwa mara nyingi. Na tunaenda kuchukua back to back mpaka wao mpaka maji waitemma.
Kwa hiyo nataka
Yaani tutachukua mpaka tuambie kwa nini muuza mkaa ugi mchana.
wewe hujasikia usajili wewe unaokuja
Nakwambia wewe usajili gani? Usajili gani? Usajili gani?
si unaokuja msimu ujao.
Wewe wanaongelea mtu mtoto hajazaliwa. Wewe unanunua mbeleko mtoto hajazaliwa.
Makusu Mundele anakuja.
Wao ndio mchezaji wao nani yule? Yule yuko China sasa hivi anajenga vikatuni. Anacheza vile vina anapiga. Si yule engineer yule alikuja kwenye kampeni. Si ndio mchezaji wao miaka yote?
Engineer Hersi.
Si yule nani anajenga vile vinani vya hivi mkandarasi yule Manzoki ndio mchezaji wao. Sasa kumbe nini? Simba anaweza kumsajili mchezaji gani Afrika hii?
Ilikuwa kitambo. Sasa hivi unaambiwa yeye Makusu Mundele, kuna beki moja hivi na
Ndio mchezaji wao. Wewe dirisha zinafunguliwa, subiri. Nani? Makusu yule mzee. Yule mzee. Si ndio tunataka hivyo wasajili wazee, ukutana na kina Ononga, napiga chenga blue bat umegeuka huku, Yao Jeshi amekoa, mpira uko mbele.
sio mzee. Striker anakolea golini.
Safi. Burudani Yao Jeshi. Famasiala nini? Unamjua Yao Jeshi wewe?
Kwa hiyo unawaambiaje sasa?
Beki mwenye assist nyingi duniani, Jeshi. Kama ulikuwa hujui nakupa hiyo. Beki mwenye assist nyingi duniani.
Shida nyie naye mnasajili majeshi.
Sasa chini shida nini?
Sasa jeshi uwanjani Ali.
Yule Yao wa Taula yule ndio beki mwenye assist nyingi duniani.
Mnawatishia watu.
Nitajie wewe kuna beki gani ambaye ana assist nyingi Ulaya?
Mbona wapo wengi. Elise James.
Ana assist ngapi?
Yule pale.
Ana assist ngapi msimu?
Msimu uliopita na msimu si majeraha.
Ah, mliopita. Msimu ana assist ngapi?
Si majeraha amemkumba tu.
Unaona sasa na majeraha sasa sina kwamba alikuwa achezi msimu huu beki gani huko Ulaya ana assist nyingi?
Mbona wapo wengi.
Mtaje sasa. Mtaje.
Mwenye assist.
Mwenye assist nyingi za kumpita Yao Kouassi Attohoula.
Kwani yao ana ngapi?
Yao Kouassi Attohoula.
Kwani yao ana ngapi?
Mabingwa mara nyingi sisi hapa.
Si hazifiki ngapi?
Hazifiki ngapi nini?
Hazifiki.
Hazifiki ngapi nini?
Hazifiki. Assist.
Unajua wingi unaanzia na ngapi? Wingi unaanzia na 2. Yao Kouassi Attohoula na assist 5.
Huku utakuta unakoa.
Chezo nini? Duniani hakuna beki mwenye assist hata 3 4. Beki. Si utaje, si nimekuambia taja.
Kali Oka mwenyewe anazo hizo jamaa.
Ana assist ngapi?
Kali Oka.
Ngapi?